Watu ambao ni neighbors wetu wale tumepakana na wao.
Kwingineko, wakazi wa kambi ya juu huko Isiolo wanaishi maisha ya kuogopa kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu eneo hilo. Watu watatu wameuawa eneo hilo katika muda wa mwezi mmoja. Kisa cha hivi punde ni kuuawa kwa mwanamke mmoja kisha kutolewa kwa viungo mwilini mwake. Naibu kamishna wa kaunti ya Isiolo Robert Wangila amewalaumu wenyeji kwa kutotoa taarifa muhimu kuhusiana na mashambulizi ya kila mara kwa mara kulemaza juhudi za maafisa usalama kuwasaka wahusika.
Sisi watu wa Kambi Juu tumekuwa tukiathiriwa na mambo ya wizi wa ng'ombe. Ng'ombe inaibiwa kila wakati, mbuzi, kuku, hiyo imeenda, tumemaliza. Kukawa pia na mambo ya madawa ya kulevya. Kama wananchi tuliweza kupigana nayo tukishirikiana na serikali tukaweza kumaliza pia. Hata kama tujamaliza kabisa, lakini tumepunguza kwa kiwango ambaye ni kubwa. Lakini saa ile kitu imetushangaza ni ubakaji. Hii ni mambo tunasema, hii mambo ya conflict inakuja na njia tofauti tofauti. Mambo ya ubakaji Isiolo hatukuwa tunajua.
Nafikiri lazima turudishe ile mbinu. Mbinu ilikuwa mbili, Bwana OCPD. Mbinu ya kwanza ni nyinyi kufuata hiyo watu na mleta hata mbwa mpaka mkaenda mkatoa TV, mkatoa vitu ya wizi kwa nyumba mahali wahalifu walikuwa. Si mlifanya namna hiyo, Bwana OCPD? Leo nataka tujue nani aliua hiyo mama kwa nyinyi kutumia intelligence na nyinyi kutumia umbwa yenu, ili sasa tujue nani ameua huyo mama kwa muda fupi sana.
Maneno ya usalama katika area hii imetufikia, maana hakuna kitu itatendeka kambi ya juu Bulapesa kula mawe kiwanjani tukatae kusikia sisi yote, lakini ya hapa imeweka takataka kwa masikio yetu.
Lakini jambo la ajabu ni ya kwamba sisi wananchi ndio tuko kuficha hii wezi. Sub areas, area managers, peace committee members, muko wapi? Na muko hapa mashinani na muko chini ya chief na mnafanya kazi na chief.
Kusema ukweli, nilipata ujumbe alibebwa na pikipiki, lakini wale walikuwa ne ati hawajaona sura hiyo mtu. Basi inamaanisha hata sisi hatujaliani sisi wenyewe kwa wenyewe. Kama usiku mtu atakuja abebe mwenzako, haujaona sura yake, sijui alikuwa amevaa ile kofia inakaa hivi. Sasa kusema ukweli, hata sisi wananchi, aidha kuna kitu tunaficha